Wajiandae na tarehe mpya kama Yanga wanavyojiandaa na tarehe mpya, na wapinzani wajiandae na uchaguzi upo. CCM oye! Uchaguzi upo. Na uchaguzi ukiwepo, wataanza kuiona CCM inapepea kimataifa kama vile Simba inavyozidi kupepea. CCM oye! Hey! Yaani mifano ipo, si ndio hiyo jamani? Kwa hiyo mifano iko hai. Kwa hiyo na wao wapinzani wetu wameamua kuweka mpira kwa pani kwa staili yao. Wameigaiga, si ndio jamani? Kwa hiyo tujiandaeni kwa uchaguzi, na Chama cha Mapinduzi kinahitaji kushinda. Tabia ya kuweka mpira kwa pani ishe. Ukiona huwezi kushindana, njoo pale mpe mpanzo afunge magoli ya kutosha, maisha gani nini? Yaendelee. Kwa hiyo na wao wapinzani kama wameona hawana mgombea wa kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan, waje wamuunge mkono. Hata Dr. Nchimbi alisema wao kama wameona hawana mtu, kazi wafanye moja, wakae pembeni kwa sababu hawalazimishi, alafu wanaenda kutupigia kura, tunaongoza. Wewe mgombea waliye naye, sisi namna ya kumpiga tunajua. Yaani yule mgombea wao, yule mwenyekiti wao yule, tunajua jinsi gani ya kumpiga kwa sababu tuna uzoefu wa kumpiga. Tulishampiga. Kwa hiyo mgombea wao tunajua namna ya kufanya nini ya kumpiga. Hicho yani sisi yule mgombea, ndio maana ukiona povu linamtoka kwa sababu anaona huyu wa saizi nitafanya nini, nitafanya nini? Na kipigo cha mwaka huu kula tutakazo wapiga, ndio maana sukari zimewapanda. CCM oye! Anataka pressure iwe juu, ikienda kupimwa iwe juu. Kwa hiyo sisi tuwatake tu wanasiasa wote. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeahidi chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Ali Mohamed Kawaida, tutalinda mali ya uchaguzi. Tutaenda kwenye uchaguzi kwa amani, tutafanya uchaguzi kwa utulivu, lakini tuwaombe watulindie nchi yetu. Wanasiasa wasichafue nchi yetu, na vyombo vya dola vidili na wale ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunaipenda Tanzania yetu na tutailinda Tanzania. Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi sio wanyonge, sio wanyonge. Sisi sio wanyonge, sisi ni wababe hasa hasa, lakini tunafuata kauli za mwenyekiti wetu wa CCM wa taifa na maazimio ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ya kauli mbiu ya uchaguzi ya mwaka huu, kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa sababu sisi sio wanyonge, tunaenda kwenye kale kautu. Dr. Samia Suluhu Hassan anatuonyesha utu. Anatukanwa, anastahimili. Anatukanwa, anastahimili. Hivyo hata sisi vijana wake inabidi tumuige. Si ndio jamani? Lakini muda mwingine unajua inafikirisha, mzazi wako kila kukicha anatukanwa. Kila kukicha anatukanwa. Tunawaomba jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama watulindie kiongozi wetu. Tumechoka kusikia kiongozi wetu mkubwa wa nchi anatukanwa. Tumechoka kuvumilia. Ila vyombo vya dola kwa sababu tunaviamini, acha tuvumilie. CCM oye! Lakini wawachukulie hatua. Kila kukicha babako anazodolewa, anazodolewa. Unajua inatuma sisi kama watoto. Kwa hiyo sisi tuna imani na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampenda Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatutaki kuona anapakwa maneno ambayo sio sahihi, anasingiziwa vitu ambavyo havina sahihi. Tunaona mataifa makubwa, juzi Uingereza, timu kubwa kama Manchester yenye washabiki duniani zaidi ya bilioni 1 na milioni kama 100 na kitu, wamekuja Tanzania kutambua kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kama wazungu wako Uingereza wanatambua kazi, hapo kuna mtu mmoja Singida pale anatusumbua, hatuwezi kukubali.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Chacha, kwa nafasi ni mwenyekiti wa vijana wa kata Katoro. Na nashukuru kwa swali uliloliuliza, lakini tunatambua sote kwamba nguvu ya vijana ni nguvu kubwa, na vijana katika dunia hii ya sasa hivi ndio vijana ambao tunategemewa. Lakini swali lako nasema vipi ushiriki wetu? Ushiriki wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tuna cover kwa kila nafasi ambayo tunaona kwamba tunaweza tukatosha. Kwa hiyo uchaguzi unaokuja huu, sisi ushiriki wetu ni 100% bila kurudi nyuma. Yaani hakuna sehemu ambayo tunahisi kwamba tunaweza tukapeleka hata kidogo. Kwa hiyo mimi nizidi tu kuhamasisha vijana wenzangu, kwa hiyo anaona kwamba kuna sehemu ambayo anaona kwamba anaweza kafiti na anaweza kakaa vizuri na anaeleweka vizuri, akachukue nafasi au akachukue fomu kwa ajili ya kuchukua nafasi ambayo anaona kwamba kwake yeye inaweza ikamfaa.
Kwa majina naitwa Neema Thomas Elisha, natokea kata ya Blangwa.
Wilaya Bukombe. Hilo ondoeni shaka, vijana tumejipanga, tuko vizuri. Kiufupi, uchaguzi tumeshamaliza, leo tunasubiria tu kama ilivyopangwa, yani ilivyo sheria. Tunasubiria, tunafuata taratibu, yani kwa ufupi tunafuata taratibu, lakini kwa sisi kama vijana tumeshamaliza kila kitu, tunazima zote, tunawasha kijani.
Ushiriki wa vijana ukoje katika mchakato?
Ushiriki wa vijana. Ushiriki wa vijana ni kwa, yani tupo kwa ajili ya kuhamasisha watu. Ushiriki, tutashiriki vizuri kwa moyo wote.
Kwa majina naitwa Neema Jackson Filipo Kisamba, ni kijana wa itifaki wilaya Bukombe, kata ya Katente. Ushiriki wa vijana kwa mchakato wa 2025 upo vizuri kwa sababu tumejipanga na tumeweza kuhamasisha watu mbalimbali waweze kufanya nani elimu siasa.
Umesema umejipanga na kuhamasisha, lakini vipi, mbona kundi la vijana liko nyuma katika kujitokeza wao kushiriki?
Hapana, hatupo nyuma, ila ni vile tu unajua kila mtu ana muda wake. Sisi hatupo nyuma, sema muda wetu ukifika na sisi tutakuwa mbele.